Helena. Helena.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma
Jamani, nakutafuta mwanangu.
Maji ya bahari yanayobu,
Umetoka wapi? Nimetoka sana kutafuta.
moyo wangu umejaa mapigo yake, ni wimbo unaochezwa bila mwisho.
Mbona dera limechanika? Eh?
Kiza mama,
Kiza.
Kiza, siku chache zilizopita nimetoka kumpoteza mwanangu, lakini Kiza amemuingiza mwanamke ndani kwangu, chumba ninacholala mimi na yeye.
Kiza? Kiza huyu ni mwanamke gani aliingia naye ndani? Alafu ni nani alikwambia habari hizo?
Sio watu mama, mdogo wa rafiki yake aliniambia jirani yangu asubuhi.
Sasa nisikilize. Mimi nitamtafuta Kiza. Kiza mimi ni mwanangu na yeye ni mwanangu vile vile, kwa sababu amekuleta Kiza kwangu. Kwa hiyo lazima mimi nimtafute Kiza, niongee naye. Ni kwa nini amefanya kitendo kama hiki? Hajui machungu ulionayo. Ha? Sikiliza mwanangu, tulia. Moyo wako uwe baridi. Hakuna kitu kitaharibika hapa. Kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa? Poleni
Inauma mama.
sana. Sana, inauma. Pole sana mwanangu, pole. Ila mimi nitafanya kila kinachowezekana. Nitamuona Kiza na nitaongea naye. Haya yote yatakaa sawa, wala usijali. Pole sana, pole.
Da, sasa mwanangu leo chikijue kigumu. Ah, so poa mwana. Sema baridi tunakomaa tu hivyo hivyo kibishi, si unajua? Gadi mtu avozidi kuforce mwanangu. Da.
Hivi Kizo, unajua mwanangu, mimi nilikuheshimu sana. Yaani nilikuheshimu kama ndugu yangu. Afu leo umeamua kunidhalilisha.
Oh, mbona kwa kwani una nani? Mimi si pia sielewi kuna shida gani ndugu yangu?
Wewe hapo ambacho uelewi nini mwanangu? Wewe hujui nini umefanya?
Mimi nakuheshimu ujue beni.
Afu sikia, usininyoshe kidole wala usinilete ona.
Ah, wewe kidole kunywa. Wewe kidole wewe chizi.
Kwani babako kwani
Wewe. Oh, sikiliza nikwambie Beni ujue. Mimi sio mnyonge na kuelekeza mwanangu.
mimi nakuelekeza mwanangu. Yaani huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Wewe Kiza sikia. Yaani wewe mimi nakuelekeza. Wewe mimi kwenye anga zangu, oya. Kwenye mipaka yangu wewe kwa babako utakuwa upiti mbwa kwa babako.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio?
Nitawezaje kulea hii mimba kwenye mazingira kama haya? Kila siku ugomvi, kelele, lawama, hakuna amani hata kidogo.
Majeraha ya mapenzi yanatesa roho, majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu.
Hebu angalia sasa ulichokifanya. Unaona umefanya mazuri? Unaona umefanya mazuri? Angalia jinsi ulivyopigwa kama mtoto. Niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi? Hapa maneno machafu nyinyi, ugomvi nyinyi, kitu chote kibaya nyinyi. Mmenichosha unajua.
Sema kwa vile tu mimi ni mzazi nifanyeje? Haya, ona leo umeenda kumgombanisha kaka yako na rafiki yake, wote mmekuwa maadui. Ndio maisha mnayoyataka haya? Ndio maisha mnayoyataka haya?
Mama, lakini mimi sasa hivi sio mtoto, ni mtu mzima sasa.
Oho, wewe sio mtoto, ni mtu mzima. Unakula chakula changu, unalala kwenye paa langu, kila kitu unafanyia hapa nyumbani kwangu. Nenda kapange au katafute maisha yako uishi pembeni huko, alafu ndo uje useme wewe ni mtu mzima, nitakuelewa. Hivi mimi nina kasoro gani? Kwani uzazi wangu umekuwaje? Mbona uzazi wangu umekuwa mbaya? Mbona kizazi changu kimeharibika? Wenzangu wana maisha mazuri na watoto zao wamezaa vizuri, wanaishi vizuri kwa furaha. Kwa nini mimi? Nimekosea wapi? Mbona sielewi nilipokosea mimi? Nimechoka kwa kweli, nimechoka. Sasa maisha gani haya? Mungu, niangalie hata mimi. Nimekuwa vipi mimi jamani? Sina furaha, sina amani, sina raha, sili chakula kikashuka. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nimekosea wapi sana jamani?
Kivuli chako bado kipo, kinanifuata. Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa, lakini sijui.
Hello? Oh, Helen. Niambie uko poa? Asante sana kwa kunikumbuka. Maana sikuwa nategemea simu yako kwa muda huu kabisa. Kwa jioni sina appointment yoyote jioni. Nahisi nikitoka tu kazini nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo kama una muda nitakutumia basi location ili uweze kufika kirahisi. Yes. Okay, sawa. Nikifika nyumbani nitakwambia. Na uwe na mchana mwema. Asante.
Ni siri ya dunia. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia
Kiza,
Naam mama.
unajua siku zote maji yakishamwagika huwa hayazoleki, lakini ulichokifanya wewe ni kosa kubwa mno. Yaani umefanya makosa mazito eh? Wewe ni wa kumchukua mwanamke hawara, yani hawara, umchukue umpeleke ndani kwako bila kufikiria, bila kuwaza, eh? Chumbani kwako ambako unalala na mke wako. Umekosea sana, umekosea sana.
Lakini mama, wewe ndo mama yangu mimi. Kuna Muda mwingine hata kama nimekosea, lakini inatakiwa angalie namna ya kunisaidia. Mimi kweli mimi nimemkosea sana mke wangu. Basi angalia basi namna ya kuweza kunisaidia mwanao. Kwa upande wangu jaribu kuzungumza naye, nampenda sana mke wangu. Ni shetani tu. Alafu yule mwingine yule, yani yule dada mwenyewe ndio aliniforce. Mimi nikamwambia mimi sitaki.
Wewe nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mke wako anakupenda. Mke wako anakujali. Unaelewa? Na anakuheshimu vile vile. Kiherehere gani kimekupata wewe cha kumchukua hawara kumpeleka ndani? Ulichokifanya umemdhalilisha yule msichana, yani kama umemvua nguo hadharani na umemtukanisha mbele ya macho ya kila mtu. Hana hadhi sasa hivi, kwa sababu hizi habari kila mtu amezijua. Kuna siri iko wapi? Siri ni ya mtu huyu. Hakuna siri uliyofanya wewe, ni dhahiri, alafu ni yani ni upoto. Yani hata sijui nipe jina gani.
Sawa mama, mimi sijakataa makosa. Watu wa Mungu watu wanamkosea na akiomba msamaha na wasamea watu. Mimi ndio kosa langu la kwanza kwa mke wangu, ilikaa naye niombe msamaha. Mimi binadamu mama, sijakamilika. Ila mimi yule alinilazimisha, sio kwamba mimi baba mimi nilikuwa nataka. Mimi wala sikuwa na utayari.
Wewe nisikilize, usinifanyie akili mbaya, mimi usiniletee akili ambazo hazipo. Mimi sitaki mambo hayo. Eh? Kitu ni cha sawa sawa unataka kufanya shabandia? Haiwezekani. Tena sasa hivi yule msichana ana hasira. Unajua hasira, mwanamke atakapofanywa kitendo kama kile, si yeye tu, mwanamke yoyote. Na hata kama ungekuwa ni wewe, mwanamke yule kaingiza mwanamume ndani, wewe ungekuwa sasa hivi shampukusua masikio hana.
Mimi ningemsamehe mke wangu.
Yaani umenikera kupita kiasi.
Basi mama, ongea naye. Mimi kweli nimemuumiza, sikatai, lakini sasa alikuwa kusudio langu, ila kwa sababu jambo ndio limeshatokea. Zungumza naye tu mama.
Mimi nitaongea naye, nizidi kumtuliza, manake nafsi yake haiko sawa kabisa, na kitendo mwenyewe kashapoteza mtoto, alafu wewe kuja, yani ni mitihani utakayonipa mimi.
Kwa kweli mama.
Tikiti liko shambani kwangu, utafanyaje?
Ndio maana nakupenda. Sasa penyewe pale nikiondoka tunakupa hela yako na kijola. Yaani ukikamilisha swala langu tu mama. Wewe ndo mama wangu bwana.
Haki ya Mungu da.
Yule dada alinilazimisha tu mama, mimi wala sikuwa na utayari. Tu mama.
Haina maana amekubaka eh?
Ya mama bwana, mimi niko ndani.
Sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka. Mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mito unavyonifuata.
Helen, karibu tena. Hapa ndo nyumbani ninapoishi.
Unaishi peke yako?
Yeah. Naishi mwenyewe. Vipi kuhusu wewe?
Mimi bado naishi nyumbani. Kwa maana hiyo bado naishi na wazazi.
Oh. Na kuolewaje?
Sijaolewa, ila kuna mwanaume nilimpenda, akanipa ujauzito, akanitelekeza.
What? Ina maana kwa dunia ya sasa hivi bado kuna wanaume wanatelekeza damu zao? Mbona huyu jamaa alikuwa katili sana? Kwa nini alikufanyia hivyo lakini?
Ndio maisha yenyewe. Nililea sana ule ujauzito kwa tabu, kwa shida, nilipitia magumu mengi.
Of course nakuelewa.
Lakini kinachoniumiza zaidi, nilipoteza kichanga changu.
Oh my God. Helen, pole sana.
Pole sana. Najua ni jinsi gani umeumizwa na mapito yako, kwa sababu kwa hali ya ujauzito ulipaswa kuwa na mwenza wako. Ujauzito ni kipindi cha ujauzito ni kigumu sana kukulea ujauzito peke yako. But naomba tuachane na hiyo ajenda kwa sababu naona inakusababishia majonzi, inakukumbusha maumivu uliyopitia. Okay? I hope sasa utakuwa na furaha.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka?
Pole. Ngoja nikuletee kitambaa na maji basi.
Majeraha ya mapenzi yanatesa